Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kuna swali limeulizwa ya kwamba kuna wakati naweka nadhiri kimoyomoyo bila kuahidi au kumwambia mtu, lakini kwa kuwa hakuna niliyemwambia najikuta sijaiondoa hiyo nadhiri, naondoa zile nizitamkazo tu. Je, hii imekaaje? Je, nadhiri ya moyoni pia nisipoitimiza ninakosea? Asante sana kwa kuuliza swali zuri, na ili kulijibu naomba nilijibu kwa kutoa ufafanuzi. Nini maana ya nadhiri? Nadhiri ni ahadi ya hiari anayotoa mtu kwa Mungu, akijifunga kufanya au kutokufanya jambo fulani. Kwa hiyo ni ahadi ya hiari anayotoa mtu kwa Mungu. Mathalani, anaweza akasema ya kwamba Mungu, ukinipa mtoto wa kike nitatoa ng'ombe, au Mungu, ukiniponya ugonjwa ninaoumwa nitatoa kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo mnakuwa mmeweka agano kati yako wewe na Mungu. Sasa Mungu anapofanya kile ambacho umemwambia, anasubiri sasa utimize na wewe kile ambacho ulimwambia. Kwa hiyo ukimwambia Mungu anapofanya, na wewe ni muda wako wa kutimiza kile ambacho mliwekeana makubaliano. Hayo ndiyo maana ya nadhiri. Na ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Hesabu 30 na fungu la 2, maandiko yanasema mtu akiweka nadhiri kwa Bwana au akiapa kwa kiapo ili kujifunga kwa kifungo, asivunje neno lake, afanye kadiri ya yote yatokayo kinywani mwake. Kwa maana nyingine, akiweka nadhiri kwa Bwana, basi Mungu anapofanya na yeye hakikishe anafanya. Sasa kwa hiyo nadhiri za kimoyoni ni zipi? Nadhiri za kimoyomoyo ni zile ambazo mtu hatangazi hadharani, lakini pia hazisikiwi na mtu yeyote yule, kwa sababu zinafanyika ndani ya moyo. Lakini naomba nikuhakikishie ya kwamba Mungu anaangalia moyoni zaidi. Anaangalia moyoni zaidi. Kwa hiyo hata kama mtu akitoa nadhiri kimoyomoyo, bado Mungu anaangalia na anafanya. Na hili nitalithibitisha. Ndiyo maana ukiangalia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 16:7, neno la Mungu linasema, maana Bwana haoni kama mwanadamu aonavyo, maana mwanadamu huangalia yaliyo nje, bali Bwana huangalia ya moyoni. Kwa hiyo hicho ambacho unakuwa umekitaja ndani ya moyo wako, bado Bwana anakiangalia na anakitimiza. Na hii inatupa mfano halisi wa kibiblia kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza, sura ya kwanza kuanzia fungu la 12 na la 13. Unajua hizi ni habari za Hana. Angalia maandiko anavyosema. Hana alikuwa akisema moyoni mwake, midomo yake tu ndiyo iliyokuwa ikitikisika, lakini sauti yake kwa kweli ilikuwa haisikiki. Unajua ni kwa nini Hana alikuwa akisema moyoni mwake? Kwa maana nyingine, moyo unaweza ukasema na Mungu akasikia. Kile unachokisema ndani ya moyo wako, hakuna mtu mwingine anayeweza kukisikia isipokuwa wewe ambaye umekisema na Mungu anayeweza kusikia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukiangalia Hana hakutangaza nadhiri yake kwa sauti au kwa kusema na Eli ambaye alikuwa ni kuhani au na mume wake. Alisema ndani ya moyo wake. Alisema ndani ya moyo wake. Kwenye Samueli wa kwanza 1:11 inatuthibitishia. Maandiko anasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, Kama ukiangalia kwa kweli mateso ya mjakazi wako. Akaweka nadhiri, akasema. Alisema wapi? Alisema ndani ya moyo wake. Alisema ndani ya vilindi vya moyo wake. Lakini swali la kujiuliza, je, Mungu hakufanya? Mungu hakutenda? Jibu ni kwamba Mungu alisikia na Mungu akafanya na Mungu akatenda. Kwa hiyo ninaweza nikahitimisha kwa kusema ya kwamba nadhiri yoyote ile inayosemwa, iwe ni kwa kinywa, kwa kutoa sauti, au ndani ya moyo wako, Mungu huwa anasikia na Mungu huwa anafanya. Kwa hiyo usikomboe tu zile nadhiri ambazo ulizitamka mbele za watu, mbele ya madhabahu au kwa sauti. Sikomboe pia na zile ambazo ulizisema ndani ya moyo wako, kwa sababu ulikuwa unamweleza Mungu na Mungu anasikia pia yale yote ya sirini. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Aloyce, mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church hapa Kisesa, Mwanza. Ibada zetu huwa zinafanyika kila Ijumaa saa 10:30 hadi saa 12. Ni ibada ya maombi na maombezi, na kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 za mchana ni ibada kuu. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.